Na mimi mwenyewe nitashiriki kwenda kuungana na wenzangu pale Napuru ili mkaone ni kwa namna gani mkuu wa mkoa anaweza kushiriki katika obstacle, ili muweze kujua kwamba hatuko lele mama, kwamba tuko timamu kabisa.
Arusha imeendelea kuchemka, Arusha imeendelea kulindima, na hili ni jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania, na kwa mara nyingine inakuja na Meru Forest Adventure Race 2025 itakalofanyika katika eneo la shamba la miti Meru.
Huu ni msimu wa tatu. Tulianza na msimu wa kwanza mwaka 2023 ambao tulipata washiriki 300. Lakini katika mwaka huu, mwaka 2024, likaongezeka washiriki wakafika washiriki 500. Kwa mwaka huu tunatarajia washiriki 700. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa kiasi gani tukio hili ni muhimu, kwa maana sio tu kwamba watu wanashiriki kwa wingi, lakini pia message inafika kwa watu wengi, na ujumbe ule ukishafika kwa watu wengi, na maana pia basi zao letu la utalii ekolojia litakuwa limesambaa kwa kiasi kikubwa sana.
Limetajwa kuwa tukio ambalo litakwenda kuamsha na kutoa hamasa au elimu ya uhifadhi wa eneo lile la shamba la miti Meru. Wakala wa huduma wa misitu Tanzania kwa maana ya TFS wamehakikisha pamoja na kutoa elimu ya uhifadhi wa misitu katika eneo lile, lakini tukio hili linakwenda kutangaza utalii unaopatikana ndani ya shamba la miti Meru, ikiwemo maporomoko ya maji ya Napuru.
Tunawapongeza wenzetu TFS kwa kuweza kuandaa jambo zuri ambalo linaunganisha watu, lakini linachochea katika uchumi wa mkoa, lakini uchumi wa taifa letu. Sasa nitumie fursa hii kuwakaribisha wananchi, wadau, washiriki mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti kuja kujifunza na kupata burudani, lakini kuona ni kwa namna gani mkoa wa Arusha katika eneo la Napuru kwamba kuna mambo mazuri ambayo yanafanyika pale. Kwanza kutakuwa na mbio ambazo zinajumuisha pikipiki, lakini pia kutakuwa na jambo la pili, kutakuwa na racing ambazo zitafanyika katika eneo hilo hilo la Meru Forest hapo Napuru. Lakini jambo la tatu kutakuwa na cycling kwa maana ya mbio za baisikeli ambazo zitakuwepo pale. Lakini kubwa zaidi kutakuwa na Meru Forest Obstacle Race ambayo hii haijawahi kufanyika na tukio jipya kabisa.
Tukio hili linaenda kuuteka na kuutangaza mji wa Arusha kama kitovu cha utalii, lakini pia ni mahususi kwa ajili ya kutangaza shughuli za utalii ekolojia ambazo zinafanyika chini ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Niwakaribishe eneo hili la Napuru, liko karibu sana na mji wa Arusha, ni kilomita 8 tu kutoka Clock Tower kufika eneo la tukio.
Maandalizi yako kwa asilimia 85 mpaka sasa hivi. Hizo 15 zimebaki kwa washiriki kujiandikisha na kuchukua vitu vyao, kusubiria tarehe 30 na 31. Msitu utarindima siku hiyo.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.